Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe tena leo katika tafakari yetu ambapo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 17 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 3 mstari ule wa 5 na mstari ule wa 7 hadi ule wa 12. Na somo letu la pili linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 28 hadi ule wa 30. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa 44 hadi ule wa 52. Wapendwa wana wa Mungu, kwa kifupi tu somo letu la kwanza linaongea kuhusu Mfalme Suleiman ambaye anaomba, Mungu anamwambia aombe chochote, lakini yeye aliomba hekima. Somo letu la pili linaongelea kuhusu wewe si bahati mbaya, kuna mpango wa Mungu katika maisha yako. Na somo letu la Injili ya leo linaongelea kuhusu ufalme wa Mungu. Kuna mifano mitatu inayotusaidia kuelewa nini ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapoyasoma masomo yote hayo matatu, ningeomba tutafakari pamoja maneno haya. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Injili Mathayo ile sura ya 13 mstari ule wa 44. Wapendwa wana wa Mungu, leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 17 ya mwaka A kama nilivyokuja kusema. Leo Mama Kanisa anatutafakarisha juu ya ufalme wa mbinguni na thamani yake ukilinganisha na ya duniani ambayo ni ya leo na kesho. Ufalme wa mbinguni ni wa milele. Duniani hapa, pamoja na uzuri na furaha zake, ni sehemu tu ya maandalizi, tena ya muda mfupi. Kumbe maisha ya hapa duniani ni jukumu la muda mfupi tu. Swali ni hili: je, ni wapi yanipasa kuwekeza ili niurithi ufalme wa Mungu? Wapi unapaswa kuwekeza ili urithi ufalme huo wa Mungu? Katika shauri hili Yesu alimjibu yule kijana hivi: lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Injili Mathayo ile sura 19 mstari ule 17b. Na ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Mathayo ile sura 19 mstari wa 21. Kumbe kuurithi ufalme wa mbinguni ni kuwekeza nguvu zote katika kuzishika amri za Mungu kwa uaminifu, na wakati huo huo kuto kushikamana na haya ya ulimwengu, ikiwa ni pamoja na fahari zake zote. Jambo hili ndugu yangu si rahisi. Ni kweli iliyo wazi kwamba ukiupata ufalme huo wa mbinguni utayapata yote katika uzima wake na fahari zake.
Kuzishika amri za Mungu kwa uaminifu na wakati huo huo kutoshikamana na ulimwengu katika uzima na fahari, katika uzuri na fahari zake, kunahitaji busara na hekima ya kimungu. Narudia, kuzishika amri za Mungu kwa uaminifu na wakati huo huo kuto kushikamana na ulimwengu katika uzuri na fahari zake kunahitaji busara na hekima ya kimungu. Mfalme Suleiman kabla ya kuanza kazi kama mfalme, anatambua uhitaji huu muhimu wa kuona vitu kama vilivyo pamoja na uzuri na fahari zake, na kuepuka anguko la kuviona vitu hivyo kama alivyo katika ubinadamu ambao udhaifu ni moja ya hali na sifa. Ndipo tunaona Mfalme Suleiman anakwenda katika madhabahu ya Gibeoni kuomba, na katika ndoto ile aliomba hivi: nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Kitabu kile cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 3 mstari wa 9. Mfalme Suleiman anaomba moyo wa adili au hekima katika hukumu, yaani hukumu atoayo kama mfalme ibebwe katika mizania ya haki na kweli. Aone ukweli wa jambo kama ulivyo na sio kama alivyo yeye katika ubinadamu wake, ambao udhaifu ni sehemu ya ukweli huo. Na ombi lake lilikuwa hivi: likawa jema machoni mwa Bwana, kwa kuwa Suleiman ameomba neno hili. Wafalme kitabu kile cha kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Mungu baadaye analithibitisha hili. Wapendwa, leo tunapoona viongozi wetu wakichukua nafasi ya Mungu na kuwa miungu watu ambao hauwezi kuwakosoa, hauwezi kuwashauri, yaani walitamkalo kwao ni absolute. Huu ni ujinga wa ajabu. Ni binadamu sisi sote, pamoja na madaraka tuliopewa ambayo tumepewa na umma wa watu, sisi tunabaki kuwa binadamu, ni binadamu kabisa. Tena Mungu anapokunyanyua juu zaidi, ni kwa kiwango kile kile cha kwenda juu, ni wewe kushuka chini katika unyenyekevu. Anapokupandisha juu, shuka chini katika unyenyekevu, jinyenyekeze zaidi zaidi, kwa sababu unapopandishwa juu unawekwa katika mizania ya kukosea na kuonwa na wengi. Kwa hiyo wewe jishushe, kuwa mnyenyekevu, sikuwa na masikio sio mawili zaidi ya mawili, macho sio mawili zaidi ya mawili, na masikio zaidi ya mawili maanake sikiliza watu, macho zaidi ya mawili maanake angalia kile wanachoangalia wengi na kile wanachokuambia, hey, hapo kuna shimo, utadondoka. Angalia, you are not the monopoly of truth and you are not the measure of the truth. Wewe haumiliki ukweli na wewe sio kipimo cha ukweli, ni binadamu tu. Mungu anathibitisha hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, na wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Kile kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 3 mstari ule wa 11 hadi ule wa 12. Hekima ya kimungu ndiyo inayotuongoza kuzishika amri za Mungu kwa uaminifu na kuzipenda, na wakati huo huo kuwa makini kutoshikamana na uzuri na ufahari wa ulimwengu huu, kwa sababu vilivyoko tulivikuta, tumemilikishwa kwa muda tu, tutaviacha na wengine watamilikishwa kwa muda kama tulivyomilikishwa sisi. Hali na mtazamo huu unatupa taswira nzima ya ufalme wa Mungu. Ufalme huu sio zawadi tunayopewa mwishoni baada ya kuishi hali fulani, bali ni kuishi kila siku ya maisha yetu tukijua sifa ya ufalme huu ni amani, upendo, haki, kweli, huruma, unyenyekevu na adili. Kuishi hali na muono huu wa maisha ni kuchagua lililo jema na lenye thamani kubwa mbele ya Mungu. Katika Injili ya leo, yani Injili Mathayo sura 13 mstari wa 44 hadi 52, hali hiyo ya ufalme wa Mungu imefananishwa na hazina iliyositirika katika shamba. Injili Mathayo sura 13 mstari wa 44. Vile vile ufalme huo umefananishwa na mfanyabiashara mahiri mwenye kutafuta lulu nzuri. Injili Mathayo sura 13 mstari wa 45 hadi 46. Na mwisho ufalme huo umefananishwa na juha lililotupwa baharini likakusanya samaki wa kila namna. Injili Mathayo ile sura 13 mstari wa 47 hadi 48. Mifano miwili ya mwanzo, yaani mifano miwili ya mwanzo, yaani shamba iliyositirika, yaani hazina iliyositirika katika shamba, na mfanyabiashara mahiri mwenye kutafuta lulu nzuri. Katika mifano hii miwili ya mwanzo inaonyesha thamani ya hali ya juu kuhusu ufalme wa mbinguni. Hakuna kitu ambacho tunaweza kwa namna yote ile kulinganisha nacho katika thamani hiyo. Lakini pia mfano huu wa tatu, yani wa mwisho, ili chuya, mfano huu wa mwisho unaoongea kuhusu juu ya lililotupwa baharini likakusanya samaki wa kila aina, unatuonyesha nini? Ufalme huu katika mfano huu wa tatu na wa mwisho, licha ya kwamba ufalme huo una thamani kubwa na ni mwaliko wa kila mmoja wetu, yatupasa kutoa hesabu yake, kwa sababu kuwepo huko, yani kuwepo huko, yatupasa kutoa hesabu yake, kwa sababu kuwepo huko kuna mapaso yake, na mapaso yake ni kuzishika amri za Mungu kwa uaminifu na pia kuachilia yote ya ulimwengu huu katika uzuri wake na fahari zake. Na hivi ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na watawatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakokuwako kilio na kusaga meno. Maneno haya kilio na kusaga meno, mapadri mmoja alikuwa anahubiri akasema, mwisho dunia watu kutakuwa kuna kilio na kusaga meno. Kulikuwa kuna bibi mmoja mbele benchi la mwanzo kabisa, yeye alikuwa akawa anapiga makofi anashangilia. Padre akamwambia, kwa nini unashangilia? Akasema, mimi padre, hiyo hukumu hainihusu kwa sababu mimi sina meno, ni kibogoyo. Padre akamwambia, hata kama ni kibogoyo utasaga fizi. Manake ya maneno haya hakutakuwa na nafasi Tena ya kujitetea. Kumbe katika ukweli huu juu ya ufalme wa mbinguni, yatupasa kuwa makini kama mwandishi mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Injili Mathayo sura ya 13 mstari wa 52. Ni ufahamu wa kuchambua mazuri yafaayo na yale mazuri lakini yasiyofaa hata katika ukale wake. Yesu akawauliza mitume wake, mmeelewa haya yote? Mitume wakajibu, ndiyo. Mwinjili Mathayo sura 13 mstari wa 51. Ukweli ni kwamba walielewa kidogo sana wakati ule. Ilichukua maisha yao yote kama itakavyochukua maisha yetu yote kuelewa fundisho zima katika mifano hii. Maisha ni jukumu la muda mfupi. Mungu alituchagua tuwe raia wa ufalme wake tangu mwanzo. Alimtuma mwanaye kutualika kuurithi, kutuandaa tuupate kwa kutakasa dhambi zetu. Alituleta katika familia ya Mungu na kutufanya kuwa watoto wake kwa kutushirikisha uzima wake, maisha yake. Maisha yako hapa duniani, licha ni jukumu la muda mfupi, ni dhamana. Jambo la kuhangaika nalo kupita yote ni utakatifu wako. Na hii tunasoma Mwinjili Mathayo sura 5 mstari wa 48, waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote ile sura ya kwanza mstari wa 15 na 16, na waraka kwa Ibrania na sura ile 12 mstari wa 14. Na mwisho, maisha ni jaribu. Katika kweli hii, upendo ndicho kipimo cha yale yote tufanyayo na hata kuona. Kila mmoja wetu katika hali yoyote ile ni zawadi kwako. Unachotakiwa kufanya ni kuruhusu kuongozwa na Roho wa Mungu. Katika safari hii ya maisha lazima utapimwa na upendo. Upendo ni mizani ya kila kitu, na katika upendo tutapimwa kwa kila kitu, na lengo ni kufanana na aliyetuumba akiwa ndiye upendo mwenyewe. Siku inakaribia wakati wa kufa kwetu, tutafanana naye kama alivyo na kufurahi pamoja naye kwa kujiona salama milele katika ufalme wa Mungu, tukishiriki kikamilifu uzima wa Mungu, furaha yake mbinguni. Na maandiko yanatuambia, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale aliowaita kwa kusudi lake. Warumi ile sura ya 8 mstari ule wa 28. Wewe na mimi katika ulimwengu huu na sasa ni mpango wa Mungu, huu sio bahati mbaya. Na maandiko yanatuambia, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 29. Na maisha unayoishi kadiri ya wito na nafasi ulio nayo katika jamii ni mwendelezo wa kile alichokifanya Kristo na alichokikusudia. Hivyo aliowachagua tangu asili hao aliwaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Warumi ile sura 8 mstari ule wa 30. Hivyo maisha kamwe hayawezi kukwepa jaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Warumi ile sura ya 8 mstari ule wa 29. Tuombe. E Mungu, na yangu yote nijalie neema yako, niishi maisha yanayokupendeza kadiri ya zawadi ya wito ulionijalia.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema hii ya 17 ya mwaka A Kanisa. Zaidi ya habari hii ya ujumbe huu wa neno la Mungu, mshirikishe na mwingine pia. Na ya tatu, unachotakiwa kufanya subscribe, na nne, comment. Lakini zaidi tusichoke kuumega mkate pamoja mpaka kieleweke. Asante.